Kama waziri amekwisha zindua Sema na Waziri, ninyi wasaidizi wangu wa karibu mnasubiri nini Watanzania wawaone? Nataka ndiwaone. Zipo kero ndogo ndogo ambazo ninyi mkitusaidia kuwaambia Watanzania hatua ambayo tumefikia ya kiwango cha juu kabisa katika taifa hili kwenye sekta ya afya, ambako majirani zetu wanatusubiri kwa sababu ninyi mmekwisha piga hatua. Waambieni Watanzania, waambieni, tumieni studio hizo kuwaambia Watanzania. Juzi hapa niliona mtu ameposti kwenye mtandao analalamika, anasema Mloganzila watu wanakaa foleni kwa sababu madaktari wanasubiri. Sikusubiri wala kumwambia katibu mkuu, nilijibu moja kwa moja kwenye Jamii Forum. Wakatoa mifano kwamba kule India hatusubiri. Nikawaambia siasa za Tanzania kwa namna baba wa taifa alivyolijenga taifa hili huwezi kufananisha na namna siasa za mataifa mengine kama India, ambako wapo watu, zipo kampuni binafsi zimewekeza sana kuliko serikali ilivyowekeza. Tanzania tumewekeza sana kama taifa la kijamaa, huwezi kufananisha na mataifa mengine. Sasa ukisema kule hawasubiri, tujiulize, ndani ya mwaka mmoja madaktari hawa wamefanya kazi kubwa ya kuwaona wagonjwa mbalimbali zaidi ya milioni 43. Madaktari hawa wako wangapi? Hili ni swali ambalo kila Mtanzania ajiulize. Lakini hata hao wanaokuja, hakuna anayerudi nyumbani bila kuonwa na madaktari wetu katika maeneo mbalimbali. Sio kila wakati kuwanyoshea vidole, wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili, kazi ya kizalendo. Tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi nzuri hii. Na mimi nawathibitishia, ninawaunga mkono sana. Na wakati mwingine sisubiri wala siwaletei message. Ninaingia mwenyewe kwenye mitandao kwa sababu bahati mbaya mimi sina usingizi. Na wajibu iwe ni saa 9 usiku, nikiikuta message sisubiri. Kwa hiyo mimi ninawapongeza kwa kazi nzuri. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, ninawapongeza madaktari wote kote nchini. Mnafanya kazi ya kizalendo. Na mimi wakati wote ninapopata fursa ya kuwasilisha maoni yenu, wala sisubiri kuambiwa, ninayawasilisha kama mnavyonituma, kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya taifa hili. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini kupitia JKCI, taifa letu limefanikiwa kujenga uwezo wa kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi za moyo, kufanya upasuaji wa moyo, kutoa huduma za uchunguzi wa kisasa, kuandaa wataalamu wa kiwango cha juu kabisa na kufanya tafiti zinazotambulika kimataifa.